Kwa sababu ufugaji wa kuku unaweza kugharimia sana, na vitu ambayo inagharimia sana ni kuweza kuwa na chakula aina ya protein. Sasa hii protein tunaweza kupata katika vitu mbalimbali kutia ndani funza. Sasa leo katika kipindi yetu ya leo tunaenda kuonyesha jinsi gani tunaweza kutumizia kinyesi cha kuku ili kuweza kutengeneza funza nyingi sana. Hatua ya kwanza ambayo tutaweza kufanya kwanza ni kuweza kuenda kwenye kuko kinyesi cha kuku, sawa eneo sawa hii hapa chini. Tayari kuku wameacha kinyesi kwa saa za usiku, na wewe mfugaji unafakia hii eneo kila mara kwa kawaida. Sasa utaweza kufanya nini? Utaweza kuchukua hii vinyesi zote na kuweza kutia katika gunia. Kisha unaweza kuacha katika gunia, inatoa mvuke na inachacha huku. Kisha hapo utaona hii kinyesi itaanza kuzaa vidudu, na hii vidudu ambayo itazaa huku ikifikisha umri ya siku 14 itakuwa ingali nyeupe na itaendelea kukomea hatua kwa hatua, na hivi itafikia kiasi ambayo itaweza kuwa nzuri kwa ajili ya kuku wako. Kwa hivi twende kuona jinsi gani kuku wanafurahia na kuchangamka. Ukiangalia hapa sasa kuna funza nyingi sana, na hii funza inatokana na kinyesi cha kuku, na hii kinyesi tunaenda kuitia kwenye magunia. Hii ndio magunia ambao kinyesi ilikuwa ndani na iliweza kufanya siku 21 hapa. Kwa hivi wanapokuwa siku 21, basi hii funza wanakomaa na wanakuwa kubwa sana. Na hivi kwa sababu wanakuwa kubwa, ikiwa kama tunafungua hii eneo utaona kuna funza nyingi hapa. Unaangalia hii yote ni funza ya. Asante kabisa kwa funza. Unaona kuku wanachangamkia hii funza ambao wamepata wao wenyewe kutokana na kinyesi chao. Na hii inaweza kulisha kuku na itaweza kufanya kwamba uweze kuwa na kuku wakubwa zaidi. Hii ni njia ambayo unaweza kufanya, njia rahisi ya kuweza kuleta funja nyingi katika shamba lako kwa kutumia kinyesi cha kuku. Wakati unafagia kinyesi inaweza kusaidia mbolea, kinyesi yao yenyewe inaweza kusaidia tena kuweza kupata chakula ya kuku. Ukiangalia sawa hii tayari ingali inaendelea kukomaa. Funja yenyewe kabisa kwa ajili ya kuku wako. Sasa kwa kufanya hivi utaweza kupunguza gharama na kuweza kuwa na funza nyingi, na hii funza itaweza kusaidia kuku waweze kukomaa haraka na kuwa na aina ya chakula ya proteini ya nyingi sana ambao unaitengeneza wewe mwenyewe katika shamba lako na kwa bei rahisi. Kwa kufanya hivi, mtazamaji na msikilizaji wetu ya vipindi ya Agriculture Kuku Farming, utaweza kufaidika na kupunguza gharama hasa zaidi ya kuweza kulisha kuku wako aina yeyote ile kwa kuweza kutumia funza ambao wewe mwenyewe unatengeneza. Sasa hii eneo ambayo tumemwanga hapa, hii kinyesi ambayo inajaa funza, funza zitabaki hapa na kuku ataendelea kukula kila mara. Mvua ikinyesha kidogo inaregeza sehemu za chini na nzi inakuja itaendelea kuzaa funja kwa siku nyingi. Ndio sababu tunatayarisha ile eneo kwa kuweza kumwaga kila mara kinyesi hapa ambao tumetia kwa magunia kwa siku 21, inafanya huku inazaa funja ya kutosha ili kuweza kuwa protein. Na unaweza kupatia hii funja tunasema aina mbalimbali ya kuku, ikuwa aina ya broiler, saso, kienyeji, broiler, wote wanafaidika. Na hii ni njia rahisi ambayo unaweza kufanya ambao haihitaji hata elimu nyingi au mambo mbalimbali ambao unaweza kusoma katika vitabu, ni wewe mwenyewe tu. Lakini wakati hii funja inakuwa huku katika ile gunia, hakikisha kila mara unaloesha kwa maji ili iweze kufanya funza iwe nyingi. Unaangalia funza ambao sisi wenyewe tunatoa hapa katika shamba letu na kuku wanaichangamkia.
Ni njia ambayo unaweza kufanya ili kuweza kupunguza gharama ya kuweza kupata proteini nyingi. Unaona hapo. Aha, hii zote ni funza. Kwa hivi tuchangamkie fursa hii ya kuweza kupunguza gharama kwa kuweza kuwa na funza nyingi. Hii ni funza ambayo imeeneza siku 21 wamekuwa hivi. Angalia hapo kuku wanachangamkia. Sasa unaweza hata kutayarisha hii funza namna gani kwa ajili ya malisho ya kuku wako. Hii funza ambayo unaona hapa unaweza kuwatayarisha katika njia mbalimbali, au unaweza kuwapatia kuku wale ikiwa hai. Unaweza kukamata na kusukua hii kinyesi chote kwenye maji, kisha funza inabaki yao peke, na kisha funza kubaki yao peke, unakusanya funza lote, na kisha hii funza ambayo imebaki unakaanga hii funza, na kisha unasaga hii funza na unachangana sasa na chakula ingine, na hivi sasa itaweza kutumika nafasi ya ndagaa, kwa sababu hii funza ina 49% ya percentage ya protein yenyewe inapatikana ndani, au 49% ya protein ambayo inapatikana kwenye hii funza. Sasa sisi hapa kwenye shamba letu tunaiweka tu tayari kwa ajili ya kuku waweze kuikula mara moja na kuweza kufurahia. Hii ndio mbinu ambayo sisi tunaendelea kufanya. Kwa hivi mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia hii video yetu, uweze ku like, kushare kwa wengine, na ikiwa kama hauja subscribe, usubscribe, kwa sababu tuna vipindi ya mambo mengi ili tuweze kukupatia na uweze pia kuongeza elimu yako kutokana na kazi yetu ya ufugaji ya kuku aina mbalimbali, ili tuweze kupunguza gharama pamoja na kuweza kufikia lengo ya kuweza kulisha kuku kwa gharama nafuu, gharama nzuri, gharama ambayo si kali. Kwa kufanya hivi itakuwa jambo nzuri sana kwa ajili yetu ili tuweze kulisha kuku wetu kwenye shamba letu hapa la agriculture kuku farming. Leo tunawaoneshea siri tu ya kuweza kupunguza gharama. Ni siri ndogo, unachukua kinyesi cha kuku kisha kuweza kuifakia, basi unaleta hapa kwenye shamba na unatia kwenye saki kwa siku 21, kisha unamwanga maeneo kama hiki, na ukimwanga kwenye maeneo kama hiki, basi kuku wanakula moja kwa moja funza hii. Na hii funza itaendelea sasa kuzaa hapa nyingi katika ile eneo, na kila mara ukiona kama inapunguka, unaweza mwanga maji baridi, kisha unafinika ile sehemu. Ukishafinika ile sehemu kwa tunibari au kwa saki, na unahakikisha kuku wasisambaze sambaze siku karibu 7, tena ingine inakuja na inaendelea tu kuzaa katika ile eneo. Na ikiwa mvua inanyesha inaregeza hii sehemu, itafanya tena hii funza iendelee kuzaa zaidi na zaidi, na hivi funza hawatakosekana katika ile eneo. Na mara nyingi hii ni eneo ambao kuku wanazoea kuwa kuikaa na kuweza kuendelea kukula chakula ambayo inatokana na vidudu aina ya funza ambao unaona iko hapa. Kwa hivi tuna kuku nyingi ambao wako kwenye hii sehemu na wanafurahia sana kufichua fichua udongo huku na kule wakifurahia chakula ya funza. Kwa hivi usikose ku comment, usikose ku subscribe, usikose kushare na wafugaji wengine ili waendelee kupata elimu kutokana na vipindi yetu mbalimbali. Kwa leo tunafurahi sana kwa kuweza kutazama hii video yetu, na tunakutakia mambo mengi ya mambo mazuri, na uweze kuweza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Na tena kwa wakati ujao tutaweza kukutana katika vipindi na uvumbuzi mbalimbali ambao tunaweza kuonyesha katika ufugaji wako wa kuku. Kwa hivi Agriculture Kuku Farming inaendelea kuwapatia fursa ya kuweza kupata elimu mbalimbali kutokana na namna ya hali ya chini. Tumia hali yeyote ambao uko naye kwa ajili ya kuweza kufuga kuku. Si lazima iweze kuwa tu uhitaji au pesa nyingi, lakini unaweza tumia ufundi wako wewe mwenyewe na elimu mbalimbali kulingana na eneo ambao unaishi ili kuweza kupunguza gharama ya kuweza kupata chakula ya kuku, chakula bora ambao kuku wataweza kufurahia, ambao ni chakula asili kabisa, jinsi tunakuonesha katika kipindi yetu ya leo.